Leo nitaongelea kuhusiana na kanisa. Kitabu cha Waefeso 2:20 maandiko yanasema hivi: mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe jiwe kuu la pembeni. Nadhani maandiko yako wazi ambayo yanasema tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Tairo yetu ya leo, aiza teme yetu ya leo ni kumetokea nini kanisani? Ni nini kimetokea kanisani? Wamitume walipojazwa na Roho Mtakatifu walikuwa pahali ambapo wanafichama, lakini kipindi walipojazwa na Roho Mtakatifu watu walijiuliza kuwa kumetokea nini huko. Watu walishindwa kuelewa, watu walichanganyikiwa na kujiuliza kwamba nini kimetokea huko kanisani, nini kimetokea huko waliko watumishi wa Mungu. Wamoja wakasema ya kwamba labda hao wamelewa, mpaka pale Petro aliposimama na kusema ya kwamba watu hao hawajalewa, bali wamejazwa na Roho Mtakatifu. Tukiangalia makanisa ya leo, makanisa ambayo tuko nayo, pia watu wanashangaa, watu wanajiuliza kumetokea nini huko. Kwa maana najua pale palikuwa kanisa, watu walikuwa wako wengi, lakini kwa sasa watu hawaonekani tena. Tushasikia zishakuwa kanisa mbili, ni nini kimetokea? Kwaya ile iliinuka sana, lakini kwa sasa haisikiki tena. Ni kitu gani kimetokea huko? Watu wanajiuliza kanisani kuna nini kinaendelea? Watu walikuwa wakivaa mavazi ya heshima, lakini kwa sasa mavazi yanayovalika kanisani hayaeleweki. Ni kitu gani kimetokea kanisani? Kwaya ile ilikuwa ikiimba vizuri, lakini kwa sasa washavurugana, zishakuwa kwaya mbili tayari. Kitu gani kimetokea? Kundi ile ilikuwa ikisikika sana, eti furahini katika Bwana, walikuwa wakihubiri sana, lakini kwa sasa mbona hatuoni zile video za kuhubiri? Ni kitu gani kimetokea? Petro aliposimama alisema ya kwamba watu hawa hawakulewa bali wamejazwa na Roho Mtakatifu. Na sisi leo tusimame tuseme nini? Tuseme kanisa limetokewa na nini? Tuseme huduma yetu imepatwa na nini? Jameni, tuangalie shetani anachokitaka, kwa maana kila kundi inayosimama ya Injili inaendelea kurudi nyuma. Tufikirie kuhusiana na kwaya zetu Marekani. Ukiona kwaya inainuka ambayo inafanya vizuri, miezi miwili, miezi mitatu, utasikia hey, haisikiki tena. Tatizo ni nini? Zishakuwa kwaya mbili, viongozi hawakuelewana. Shetani huwa anaanza na shina.
Yaani anaanza chini ndo anaenda anapanda. Akiona ni kwaya inayofanya vizuri, yeye anaenda kwa wachungaji, hatojali na kwaya. Kwa sababu ya nini? Kwaya haitomfanya chochote. Akishapiganisha wachungaji, si wachungaji wana watoto. Mchungaji atatoka na kusema ale, naenda kuanzisha kanisa yangu kule. Ni lazima ataenda na watoto wake. Mchungaji mwingine atakayebaki atabakia na watoto wake. Hivyo kanisa itagawa mara mbili. Ikishajigawa mara mbili, hii ya zamani itabaki na kidogo na ile ingine naenda na kidogo, hivyo kwaya inavurugika. Ni kitu gani kimetokea kanisani? Kitabu cha Marko 8:18 maandiko akatuambia ya kwamba mna macho lakini hamuoni, na mna masikio lakini hamsikii wala hamkumbuki. Tukumbuke ya kwamba shetani halali usingizi. Angalia makanisa yanavyoleta vurugo leo. Kumbukeni ya kwamba yote yalisemekana hapa. Hivi ndivyo njaa itakayokuja ya neno la Mungu. Kwa maana watu tutaanza kuhubiriwa mambo ya ajabu ajabu makanisani, ya kufanya kila leo upate kumchukia huyu mchungaji wa huku na au wa huku nako wanamchukia ule mchungaji wa kule. Ni kitu gani kimetokea kanisani? Embu jiulize kwanza peke yako. Maandiko yanatuambia kwamba kanisa limejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Je, hilo kanisa lako wewe limejengwa juu ya nini? Kama hilo huo ndo juu ya msingi wa mitume na manabii, Mungu akubariki. Kanisa la leo limejengwa juu ya fedha. Kundi za injili nyingi zimejengwa juu ya fedha na misaada ya ajabu ajabu, lakini kanisa tunalolitazamia sisi ni kanisa tuliloambiwa kwamba limejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Hivyo basi tupate kuombeana. Kwa sababu ya nini? Shetani anapiga ngambo zote, kama ni kukwaya anapiga, kukanisa anapiga. Hivyo kama wewe ni mwanakwaya, muombee mchungaji wako, ombea viongozi wako wa kwaya, ombea viongozi wa sehemu zote zile. Na kama wewe ni mchungaji, ombea watu nao waongoza. Kama wewe ni kiongozi wa huduma yeyote ile, ombea watu nao waongoza wewe. Nanyi watu mnaoongozwa, tuombeaneni. Kwa sababu ya nini? Tunachokifanya sio chetu, ni cha Mungu. Ibilisi hakipendi, shetani hakifurahii, hivyo analeta kila njama ili kanisa liendelee kushuka. Lakini twashukuru ya kwamba tuliambiwa twayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Kanisa tusimame mara tena, tufunue macho yetu, tusikue kama hao watu walioambiwa kwamba wana macho lakini hawaoni. Sisi tuna macho yetu na tunaona kinachoendelea. Tusimame mara tena, kanisa la Bwana, ili tufanye yaliyo mapenzi ya Mungu. Maandiko akasema, aliye na sikio na asikie maneno haya. Amen.
Ule alinifanyaga hivi, ule akanifanyia hivi.
Wewe achana navyo, yaani wewe mwachie Mungu ndio mazao yote.
Hivyo inamaanisha kwamba bado haujamsamehe.
Yaani ukifunga ni mawazo yako iko kwa Mungu.
Na Mungu alisema kwamba msisumbukie kwanza yoyote, achana na hayo yote.
Mungu ndiye anajua. Yaani Mungu, yaani ukifunga
Hayo yote hatakupatia uzima wa milele. Kwanza utafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki.
Shetani atatujaribu na atatuua kabisa, lakini tukikuwa uaminifu hata kufa kwetu.
Furahini katika Bwana, tena nasema furahini.